Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Elisha Samuel. Nimekuwa nikipata maono juu ya pepo wa zinaa wanaoachiliwa duniani, hasa katika taifa langu la Tanzania. Niliona pepo wawili wa kike walioachiliwa kwa ajili ya kueneza roho ya mahusiano ya jinsia moja kati ya mwanamke na mwanamke. Hapo ndipo wanawake wakiana tamaa mwanamke na mwanamke. Siku nyingine nilipata tena maono, nikaona pepo wawili usiku walinijia wa kiume. Walikuwa wanataka kuzuia maombi yangu ambayo nilipanga kuingia katika maombi kwa ajili ya kuombea roho hizi katika taifa langu la Tanzania. Siku nyingine niliona viongozi wa kisiasa katika jukwaa wakipromote hii roho ya uasherati, roho ya jinsia moja. Mpendwa, ni machukizo makuu mbele za Bwana. Biblia inasema katika Warumi 1 mstari wa 26, vivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa. Pendwa, yapo mataifa ambayo yanapromote roho hizi chafu. Yapo mataifa kadha kadha, yawezekana kama umebahatika kuyajua mataifa haya yanayopromote roho hizi. Mpendwa, nilimuona mwanamke mmoja maarufu duniani, mwanamuziki. Alipokuwa akiimba, alikuwa akiachilia roho za uasherati kwa mashabiki wake. Siku nyingine naliona wanamuziki kutoka kila kona ya dunia wakiimba juu ya jukwaa, na walipoimba waliachilia roho za uasherati, uzinzi, zinaa kwa mashabiki wao. Pendo, katika medias kuna vitu vinaendelea katika spiritual world. Ulimwengu haupo jinsi tunavyoutazama na kuuelewa. Wengi wanamezwa na shimo la kuzimu kupitia roho hizi za uasherati na uzinzi. Ni dhambi, ni chukizo kuu mbele ya Bwana. Ndoa za jinsia moja. Lakini yupo Yesu Kristo, mtetezi, Bwana wa wokovu, aliyeachiliwa kwetu. Yu hai hata sasa, aweza kutufungua vifungo. Yawezekana umebia addicted na roho hizo, yeye aweza kukuweka kuwa huru kweli kweli. Mkiri yeye, aweza kukuweka kuwa huru. Yohana 3 mstari wa 9 anasema waraka, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi tena. Mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa huru kutoka vifungo hivi, na Mungu akubariki.